Lakini tulishawahi kusikia mahali popote kwamba Chama cha Mapinduzi kimezuiliwa mkutano wao au kongamano lao au chochote kile kwa sababu za taarifa za kiintelijensia? Hapana. Sasa ubaguzi huu hauvumiliki. Ubaguzi huu ni upunguani. Hapana, tuwa kweli tu, yani tuwe sincere. Kuna watu watanisema vibaya, watanitukana, watasema tu, sema wana haki. Kiongozi kusema ni jambo la kawaida, wanatakiwa kuwe na ngozi ngumu. Lakini jana tu, jana rais alikuwa anafanya mkutano Arusha huko, anapokea viongozi wa upinzani wanajiunga na CCM jana. Alafu kuna sema unaitisha mkutano Dodoma wa kwenda kuzungumza. Unaenda kuzungumza nini? Tunapoteza rasilimali za nchi. Tunafanya mambo gani? Tunalipeka wapi nchi yetu hii? Sasa ndugu zangu, sisi NCCR Mageuzi kamati kuu jana, wajumbe wote walichangia, kati ya 18 walitakiwa wahudhurie, 15 tulianza yani tangu saa 4 mpaka saa 10. Ajenda moja tu kuhusu mkutano huu. Kila mtu ana wajibu wa kufuata na kuitii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano. Kila mtu ana haki ya kufuata utaratibu uliowekwa na sheria. Kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria, kuchukua hatua za kisheria, kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi zinalindwa. Sio tunailinda katiba hii, tunaamini kwenye katiba hii kwa sasa, japo tunahitaji katiba mpya, hayo ni mengine, lakini kwa sasa angalau sasa hii iheshimiwe. Msajili alichotakiwa kufanya angesema katiba iliyopo iheshimiwe na kila mtu. Yeye anaratibu, aseme rais aheshimu katiba, viongozi wote waheshimu katiba, vyama vya siasa viheshimu katiba, alafu ndio aseme sasa hebu tuangalie kuna matatizo gani huko. Sasa katiba haiheshimiwi, sheria ya vyama vya siasa haiheshimiwi, eti tukaangalie changamoto zilizopo. Nani anadanganya toto? Danganya toto. Vitu vya hapana kwa kweli. Sasa mkutano wake huu haukuwa shirikishi, haukuwa jumuishi, wala hauna uwazi. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nao ni watuhumiwa katika hili. Hivyo hawawezi kujipa unyapara au usuluhishi, kwani hakuna mahali imeweza kutekeleza wajibu wake kisheria, na mara zote imeshindwa kukemea vitendo viovu tunavyofanyiwa. Na kuna kanuni ya kawaida tu inayosema kesi ya nyani hawezi kupewa nani? Haiwezi kusimamiwa na ngedere. Kesi ya nyani unaipelekaje kwa ngedere? Yaani mwende Dodoma pale, msajili ndio anaratibu, yuko na jeshi la polisi ambao ndio watuhumiwa hawa, alafu amealika viongozi au waandamizi wa Chama cha Mapinduzi ndio wanakuja kuratibu, ndio watu wa mada, ndio na mnachezea nani? Nia njema iko wapi? Kila jambo lolote kutaka kulifanya lazima liwe na nia njema. Hapo tunacheza na liwe na nia njema. Kwa hivyo ndugu zangu, eti kuna upungufu kwenye sheria. Eti kuna upungufu kwenye sheria. Jeshi la polisi wanajidai hivyo na msajili. Kazi ya polisi ni kusimamia utekelezaji wa sheria zilizopo. Watunga sheria ni bunge na sio jeshi la polisi. Eti tunatakiwa kukutana kuzungumzia mapungufu ya kisheria. Kweli hii ni dhihaka kwa baadhi ya vyama vya siasa, hususan sisi NCCR Mageuzi tuliofikiwa mpaka hatua ya kuvunjiwa kamati kuu yetu. Kwa misingi hii, baada ya kujadili kwa kina jana saa 6 kwa utulivu wa ndani kabisa na nje ya nchi, na tunaliweka wazi na tumeshaliweka wazi kabisa, tufanye haya mambo yanatakiwa yafanyike kwa nia njema. Wangeitisha kongamano la maridhiano na tafakuri ya amani kama iliyofanywa na serikali ya awamu ya 4, Wakati nchi imechafuka ile tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 9 na tarehe 10 mwezi wa 7 2013, siku ya Jumanne na Jumatano, tungeitisha kongamano kama ile, tungeona kuna nia njema. Inakuwa ni shirikishi kwanza, unazungumza na huyu NCCR kuna nini? Mnazungumza madhila yote, vurugu zote mlizofanyiwa, chuki zote zilizoko kwenye jamii, hofu inayotanda. Haya, unazungumza na CCM, unazungumza na Chadema, unazungumza na Kafu, unazungumza na wote, lakini haya tukabariki mambo ya ajabu ajabu namna hii. Yaani na sisi tukawa ni sehemu ya kubariki uvunjwaji wa katiba. Hatuwezi kufanya mambo haya, hatuwezi. Kwa hivyo sisi NCCR Mageuzi tunatoa tamko rasmi kwamba hatutashiriki mkutano huo wa tarehe 21 mpaka 23 wa Oktoba mwaka huu huko jijini Dodoma. Hatutashiriki na hatutakuwa sehemu yoyote ya kushiriki. Na hili sio wala tamko la James Mbatia tu, nina mamlaka ya kusema hivyo, lakini ni tamko la kamati kuu ya chama cha NCCR Mageuzi kwa mujibu wa katiba yetu iliyosajiliwa na kwa mujibu wa sheria, tuna haki zote hizo. Pili, tutazungumza na wadau wenzetu wa demokrasia na vyama vingine ambavyo ni wahanga wa matendo haya ya uonevu na unyanyasaji ili kuweza kupata suluhisho mbadala la pamoja la namna bora ya kukabiliana na changamoto hizi kwa maslahi mapana ya mama Tanzania. Nasisitiza.